Kwa majina mimi naitwa Julius Waithaka Kara. Nina watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja. Kwa ukweli mimi tarehe 19 naikumbuka vizuri sana. Ilikuwa Jumapili wakati wa kanisa. Linda Wananchi Mr. Sifuna alikuja hapa Kivumbini PAG Church. Naye mimi nilikuwa toka Kivumbini nikienda kwangu. Nilikuwa naenda kwangu kwa sababu nilikuwa na shughuli hapo Kivumbini. Sasa mi kuona watu wamejaa wengi, mimi nikasema nishuhudie nione ni kitu gani kinaendelea pale. Sasa mi kufika pale nikakuta naye Mr. Sifuna ndiye anatoka. Vile anatoka watu wakaanza kumfuata mbio mbio, nikashangaa ni nini na nini. Mimi nilikuwa kwa hii njia ya wananchi. Kwa hii njia ya wananchi. Na kwa hii njia ya wananchi mimi nilikuwa natembea tu kando nikiangalia kunaendelea namna gani. Unajua kitu ya kwanza vijana wa Kivumbini wanakuwa na mbio ya kutafuta pesa kwa sababu hawana yani mahali pa kutafutia. Sasa ikakuwa wanafuata ile pesa. Mimi naye nikasikia nimesukumanishwa. Kusukumwa gari naye ndio hiyo imenigonganisha. Gari ilikuja tu. Inaona niko chini lakini gari yenyewe imekuja ishanimonda, ikanimonda mguu wa kulia. Mguu wa kulia nishamwambia, "Hey, umenikanyaga." Badala arudi reverse, akakuja akapita tena na hii ingine ya kushoto. Baka nikauliza shida sasa kabla niulize shida ikakuwa uchungu ikazidi. Wamama naye wale wamama wa jirani hapo Machanga, Paul Machanga, wakaanza kupiga nduru. We mumeumiza, mnaua nini, we mnaua. Sasa kidogo wale badala naye wasimama wafikirie ni nini, hao wenyewe sasa wakakuwa ni speed. Wakaongeza speed. Na sasa wanatembelea hata walikuwa wagonge wengine. Nile wengine waliruka mpaka pande ile ingine. Kozi uzuri mtaro ilifunikagwa. Sasa tulikuwa kwa hiyo barabara hiyo ya mtaro. Mtaro ya Kivumbini. Mimi hasa mimi naishi ya Bongoloya. Na ndio nilikuwa nakuja kwangu. Sasa kidogo nimegongwa, hawana kazi yangu. Hawana shughuli. Sasa Wasamaria wakatokea wawili. Wakakuja wakanibeba, mwenye pikipiki na rafiki yake, wakanibebania. Kunibebania wakaniweka kwa pikipiki, wakafuata hizo gari. Kufuata zile gari wakakuta ambulance. Kukuta ambulance, hii ambulance wakaambia, mumemonda mtu na hizo gari zilimonda ni za kifahari. Sasa sikujua kama ni Sifuna ama ni ndugu yake ama ni kazini yao. Lakini mimi nikashangaa hiyo gari ya kifahari na nimonda bwana, hata haiwezi nirudia. Mimi nikabaki hapo machungu. Lakini sasa baadaye hawa watu wangu walipofuata kufuata ambulance, wakaambia ambulance, mmemonda mtu, mwekeni basi kwa ambulance mpeleke hospitali. Wale watu wakafunga mpaka vioo. Mpaka nikashindwa walikuwa wanakuja kumaliza ama walikuwa wanakuja kusaidia. Na watu wametoka kanisani. Mimi uzuri wale tu watu yangu wenye walinibebania waliona haiwezekani na watafuata msafara. Juu nasikia sijui ilikuwa inaenda Mazembe. Sasa mimi walinipeleka wakanifikisha top town, wakanipeleka mpaka medical. Kunifikisha medical ikakuwa tena ni kizungumkuti. Juu sasa hii kizungumkuti imefika, hawajui wafanye nini, hawajui waseme nini. Sasa tu walisema wamenipata kwa barabara na nimepata accident. Wakanipeana kwa daktari. Wakajaribu sana. Sasa hata kuna madam moja kitu ilituma mpaka nikashonwa hii. Kashonwa hii mguu ya kulia juu ilikuwa inatoa damu sana. Hii kushonwa ni jamaa fulani kumbe anafanya kwa kitunguu sokoni. Na huyu madam, huyu nurse ananunuaga kwake kitunguu. Akamkumbuka akasema nitakusaidia kwa sababu unanisaidia kuniuzia na nini. Haya sasa ikakuwa hii ikashonwa. Kushonwa hii ingine hii sasa ya kulia. Bado hawakutaka waniache. Cause wanashindwa wakiniacha wataniacha nikiwa aje. Ndio walinibebania hata nikienda medical kuingia ndani ya hiyo kutengenezwa wananibeba kama mtoto. Juu siwezi kanyanga chini, siwezi nini, mwili si yangu, uchungu imezidi chini. Sasa ikafika mahali wakafikiria wafanye nini. Ikabidi wakasema nitengenezwe nirudi nyumbani.
Sasa mi kutengenezwa kurudi kwangu, wenye kunitengeneza walinitengeneza hii sasa, hii kuniwekea hii nilishonwa, wakaniweka bandage. Hii naye hii ya kushoto nikawekewa plaster. Kuwekewa plaster, wale wenye kuniwekea plaster ni hawa wasomi, hawa wenye wanasomaga, hawa trainee. Sasa sijui ni kama wajui ama nini, wakakaza mahali hapa. Sasa hii damu haipandi, hii damu inarudi chini. Mimi Jumatatu nikasikia sasa mwili si yangu, mguu imenona, imekuwa si yangu, nikiunua hivi mguu wenyewe inanishinda baa kuunua nani yangu. Sasa nikashindwa, hai wameniua ama ni nini? Ule ule alikuwa amenipea namba, ule mwenye alinisaidia na pikipiki. Nikamwambia, hai ndugu yangu, venye umenisaidia, hata kama mlinisaidia mpaka nikafungwa, hii ni kama nimeteseka, iko shida. Akaniambia niko kazi Jumanne. Jumanne asubuhi ndakukujia. Juu walinileta mpaka hapa, wakanibeba mpaka kwa kitanda. Sasa hiyo Jumanne ikakuwa imeingiana, nikamwambia oi, mjaribu tu nikuba. Jumanne asubuhi hapa mbele kwa hii penye imefika mwisho, mimi naona vitu inalipuka. Kumbe yenye inalipuka ni damu imekataa kukuja. Sasa inakuja kama mtu mwenye ameungua anetoa hizi vinonda, yani ya kuungua hii maji maji, lakini sasa ile si maji, ikakuwa ni damu. Nikaambia hapana, we tuendeni pale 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 juu alikuwa amesema kama itakuwa mbaya nirudishe. Nikarudi pale pale medical pande ya casualty. Juu nilifanyiwa casualty, sikuenda ward. Kufanyiwa casualty mimi sikurudi, wakakata. Kukata hii sasa ndio ilikuwa mbaya. Ikakuwa sasa imefura vitu zingine mpaka kwanza pande hizi huku. Hata hapa ni hii janona ilikuwa imenona, sasa imefika hivi mpaka inafuruta plaster. Plaster mpaka inanoneshwa. Sasa mimi nikashindwa kuangalia bwana, nikakuta sasa mimi nikasema oi, mguu yangu imeenda. Mguu yangu imekwisha, nikashindwa. Sasa hii one term inaniua. Si afadhali niendelee na hii two term. Juu sasa kama one term inaniua, si hii ingine sasa ndio itaniua zaidi. Hiyo kitu imenisumbua sana. Hata sasa bado nasikia uchungu. Nina uchungu kwa sababu ya kwanza, yani hata hiyo medical wamenitibu tu kwa sababu wana others. Juu sasa wale watu yangu mimi niwaambia wewe niacheni. Juu alishindwa what next. Hii ya pili waliponipeleka kuona tu hiyo kinonda, nikapelekwa, nikaambiwa nikapewa nini ya kupelekwa ward. Nikaambia sasa hapo kwa ward wewe niacheni. Wacha mimi ning'ang'ane kama mmenisaidia ya kutosha. Wacha kama nitafukuzwa nitakaa kwa choo mpaka senye watanitibu. Sasa naye mimi nikakumbuka kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Opio. Anakuaga anasaidia machokora. Mimi nikaenda hapo nikachukua hii nini ya kusaidia. Kuna hapo medical, kuna mahali wanasaidiaga hii nini ya sijui inaitwa, kuna kajina inaitwa ya kutoa mtu. Kutoa mtu tu free. Waiver. Good, thank you. Inaitwa waiver. Sasa mimi nikapewa waiver. Waiver nikajaziwa nini nini, nikaambia we nisindikisheni tu juu singetembea. Nikaambia nisindikisheni, nifikisheni wapi? Kwa ward. Kwa ward niachieni. Bora nimepata we. Sasa kwenda huko nikaanza kuulizwa mkubwa wako ni nani? Nikasema ni Opio. Na ni ukweli Opio anapelekaga watu wengi huko. Hata pale kwa waiver aliniuliza ni nani, nikasema ni Opio. Kusema Opio, Opio akaulizwa unajua Julius Kahara? Ilibidi yenyewe juu ni mtu wa kusaidia akasema ndio. Na kwa ukweli namjua tukifanya naye sokoni. Lakini niliambia wanasaidia. Sasa mimi hiyo ndio nilitaja ikanisaidia. Nikakaa, nimekaa wiki mbili. Nimekaa wiki mbili, leo ilikuwa siku ya sasa siku ya pili kwa wiki mbili. Cause nilirudi 21st ndio nikalazwa. Kulazwa daktari naye wakakuwa wanataka kuchoka na mimi juu ukiingia huko unaambiwa una SHA. Kama una SHA utibiwi. Unaambiwa ita watu wenyu wakuje, wakuje na SHA ama wakuje na ID yako uingie SHA. Mimi nikamwambia mimi hata ID sinaga, ilinyeshewa nikilala nje. Cause mimi ni jango. Na mimi nakuwa Lion Garden. Sasa ni kujisaidia ile nitibiwe kwa sababu hakuna mtu yoyote.
Na hakuna kiongozi wowote alikuja ati anaweza nisaidia ama nini. Na hata ule mwenye alikuja nikaumia juu yake hakuwa na shughuli yangu. Msichana wangu alikuja. Msichana wangu akachukua barua yote huko medical. Akachukua barua, kuna rafiki sijui penye anafanya kazi. Alimuuliza mpaka akanipiga picha akapelekea huyo mtu, akamwambia niletee hiyo document yote, mimi nitaenda kushughulika huko kwa nani? Kwa Sifuna juu nafanya wapi? Mpaka saizi msichana wangu hajaniletea ripoti yote, lakini nisema akipata ripoti atale, na akaenda mpaka akapewa muhuri ya medical na akaambiwa shughuli yote na vile nilienda na venye ilikuwa. Lakini hakuna kitu yote. Mimi nimekaa medical, nini wamechoka na mimi. Daktari. Ikakuwa kuna hii dawa napaka, nimepaka hii dawa nyeupe hii. Hii dawa ikakuwa hawawezi nipatia. Mimi niliongea na kiongozi wangu na anaitwa Anton Kanyere Geru. Is my best. Mimi nimefuatana na yeye tukiangukaga tukiangukaga, lakini Mungu alituonekania, nikaenda naka na tukapita. Mimi niliambia Kanyere niko mahali fulani. Kanyere alisuka sana. Niambie sina nafasi nini nini. Nikamwambia shida ni hata nafasi ina maana, juu hata kuniona itakuwa na maana. Fanya namna hii, we nitumie kitu kidogo ninunue hivi tunasumbuli ndio niweko plaster. Juu ilikuwa lazima nisugue nisugue hii kinonda zitoke ndio weko plaster. Wezi weko plaster bila. Na sasa unaona hawa daktari juu wamechoka na mimi, wangeniweka kwa kinonda ingenitesa maisha yote. Sasa imefika tuseme sasa leo na jana ikafika mahali usubuhi kuna madaktari wanakujaga na wanakuja kuangalia wale wagonjwa wenye wako hapo nini, wanajua nini anafanya na nini na nini. Sasa yangu ilikuwa kuna jina wanaita blisters sijui with what. Sasa ikakuwa wakasema huyu mtu sasa inafaa afungwe plaster aende nyumbani. Daktari mwingine akamwambia hapana. Daktari mwingine akamwambia hapana.
Daktari akakwambia hapana.
Sasa kuna daktari hawa trainee, lakini sasa yeye ni kama haiko sawa sana. Sasa huyo trainee akaambia madaktari wakubwa, ai hapana, hii kinonda bado hapana, itabidi pake pake hii akioshagwa dressing, anadressiwa alafu anapakwa hii nini ndio hii kinonda irudi. Lakini hao wanasikia kunifuku. Sasa huyo trainee lakini ni haiko mbele kidogo, ni trainee mwenye haiko sawa kiasi. Akaambia huyu daktari, ai hii kinonda mimi sioni iko sawa. Na hii kinonda venye naiangalia, hii kinonda bado itamsumbua. Kaambia hapana, itafika mahali sasa huyu sasa sijui itabidi sijui ikue wiki tu, aende akuja akirudigi. Kaambia hapana. Sasa daktari pia, kuna daktari tena mwanamke akarudi akamwambia huyo. Kaambia basi fanya aje, tumuhamishe tumpeleke pale mwisho kwenye hakunaga watu ward 10. Tumpeleke hapo mwisho akage hapo tuone nini. Sasa hiyo kuhamishwa nilihamishwa jana. Sijawekwa plaster. Kuhamishwa ikawekwa plaster. Sasa unajua daktari ni kama wanagombana. Juu hawanitaki, sina sha, hakuna kitu nalipa, nitatoka, nakula bure, na kitanda. Sasa mi hata nikasema ni afadhali kwa sababu heri nipone. Sasa hiyo jioni huyu jamaa mwenye anahusikaga na kutoa watu wenye anawapea nini discharge, akakuja akaniambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Julius. Wewe ndio tunakudischarge. Nikamwambia iko tu sawa, mimi sina shida, ndaenda kutafuta mahali penye naweza kaa nikijisaidia polepole. Kaniambia sasa wewe kwanza sasa clinic utafute kwenye clinic utaendaga. Hello, sasa nikashindwa hii clinic nitaendaga nina nini? Sasa hii nimeumia, mimi nina watoto. Hawa watoto wafanyi kazi. Watoto wangu walimaliza shule hakuna job. Hata saa hizi wataogopa kukuja hapa juu anashindwa wanakuja ni kanyumba kao watalipa ama ni kuja kuangalia mzee. Hata medical wanakujaga mpaka saa ingine wananipigia simu wananiambia mzee, sisi tukuji. Tuko hakuna kitu na hakuna haja tukuone tulie. Sasa mimi mpaka nawaambia msilie, kujeni tu mnione baba yenu, muone bado niko. Kwa sababu huu Mungu Mungu ni wa maajabu na Mungu haezi achilia mtu yake. Sasa ikafika mahali mimi sasa nikaanza kusema tu Mungu nisaidie kwa sababu sina usaidizi wingine. Na sasa mimi kitu ningesema kwanza na kitu ningeongea tu, kama hii kitu imenipata hii, kama hii ndio uongozi na isaidii, na mimi mwenyewe hii kura ni moja, lakini utashangaa kwangu nina kura 4. Na hii kura 4 bado utaitamani. Ungeua hii moja ungepata bado 7, alafu useme umeibiwa. Lakini kwa ukweli kama hivi ndio tutaendelea, mimi sawa, mimi ni sample, bado kuna wengine. Na ni kama hata hizi mkutano tutakosa kuendaga, kwa sababu kama mkutano utafanyiwa kitu kama hii, umeumizwa, mtu hana shughuli yako, ambulance yenyewe inakufungia kioo. Hii ambulance inashindwa kwanza, hii ambulance. Kwa hivyo ilikuwa nangoja wa kukufa ndiye abebwe ama ni mpaka mgonjwa. Inakaa hii ambulance ya kubeba maiti. Hii si ya kubeba mgonjwa. Kwa hiyo dakika 2 angenifikisha mimi nitibiwe, nirudi penye narudi kama ni mtu mzuri. Halafu sasa mwanze kutuambia one term. Unajua bado unaweza chukia one term. Hata kama ulikuwa kwa roho ya one term, utachukia kwa sababu ya mtu mmoja. Ndio wote si wabaya. Wote si wabaya. Mimi kwa ukweli hata nisikufiche, mimi viongozi wangu mimi ninao. Na mimi mtu hawezi nizuia. Mimi nina viongozi wangu. Mimi kwanza kwa one term. One term nina kiongozi mmoja, nisiwadanganye. Na huo ni wakili na akili, na hata damu yangu wakati ilimwagika hapo ilichora wakili na akili. Iliandika hapo Ndumia ndio nibebwe, kwa sababu huyo ni mtu yangu na amenisaidia sana na mpaka venye niko hivi, na anajua hata naishi ya Bongoloya. Hata nilikuwa natamani ajue mimi ni mgonjwa. Najua hata ningetoka the next day niende hospitali itanisaidia zaidi na nipone zaidi. Mtu kama TM. TM ni kiongozi. Tumeishi naye miaka mingi. Ni kama hakujua hii kitu. Na angejua angeniachilia. Geru ndiye alijaribu, kwa sababu Geru naye na namba yake, na nikipiga simu Geru lazima achukue. Ajue mtu yake anaendelea ni nini mbaya. Na yenyewe alinisaidia mahali. Mimi kitu ninaomba na naomba Mwenyezi Mungu na mpaka viongozi wetu. Hata kama mnakuja kuambia watu vitu ama nini, hebu angalieni hiyo background iko namna gani. Haya, waiko na security, waiko na nini? Hawa watu wote wanafanya kumfuata mbio kwa sababu wana mshahara. Sasa mimi niliumia mshahara gani nilipewa? Ni mshahara ya nini? Na unajua huwezi jua ati lazima, yani mimi nilisikia tu one term, nikataka kujua kiongozi ni mgani. Sifuna nasikia Sifuna, Sifuna. Mimi nilitaka tu kuona Sifuna anakaa aje. Cause mimi hata mimi nasikizaga radio, mimi sionagi TV. Kwa hivyo hata sijaiona sura ya Sifuna. Hata sikuiona. Mimi nilionea medical. Nikiwa medical na si ati niliona. Niliona kwa akili, mpaka akili iliruka. Mimi mpaka ilifika mahali nikachangiwa hapo, nikanunuliwa dawa ya kichwa. Nilianza kuona vitu zingine, vitu sijui ni hiyo kugongwa ama hiyo uchungu. Niona mambo mingi sana, nikashindwa. Kama hii ndio siasa na hii ndio siasa kutusumbua. Mimi naweza sema pia wawachie tu huyu mtu yetu huyu unye aende tu zake 10, tuache kusumbuana. Juu afadhali unaambiwa afadhali shetani unamjua kuliko malaika umjui. Kama sasa tunafanyiwa hivi, Na mtu hajaingia na yeye mwenyewe ndiye angekuwa wa kwanza kufikiria mambo yangu. Sasa mimi nimeumia hivyo. Sasa nitakaa hapa, hata nafikiri penye mmenikuta mimi nimekaa tu, hakuna kitu nafanya, hata sijui nitakula nini, sijui hata hapa, sijui nauma nini. Hata ni vizuri nilibeba kama maziwa kutoka medical kenye nilileteo. Nikasema afadhali nikuje nako in case. Hako kama maziwa naweza uma kadogo kanirudishe uhai. Nikiangaliaga what next. Sasa pengine pia jirani, sasa naye jirani yangu mwenye namuamini, naye nyanya nini mama yake alimuondokea. Mimi hata nasikiria nikiwa medical tena, na ni my best friend mama yetu aliniondokea bado. Sasa nashindwa nitakimbilia wapi?
Ule ananisaidiaga mamake ameenda, tutasaidiania wapi? Mimi mwenyewe ndio huyu nimewekwa kiwete. Mimi nilikuwa naomba, naomba na naomba na naomba zaidi. Wanasiasa, msituumize. Tutaamka mapema kuwachagua, lakini tutaamka aje na miguu ikikaa hivi? Na hiyo ni asubuhi mapema, iko baridi. Haya, kabla ufike utasukumanishwa bado. Na baadaye hata ukimpatia hakuna kitu atakusaidia naye. Akishapata anakumbuka kwake na maisha yake na kuhama. Mimi nauliza tu, hii uongozi inakuwa ya kuwasaidia hao ama kusaidia wananchi? Sisi wananchi ni kuumizwa, hao ni kujisaidia.
Viongozi wangu.
Sasa kwa viongozi wangu, nawapenda sana na nawashukuru kwa kazi mnafanya, kazi nzuri. Kwanza nikianza na Susan Kihika, our governor. Nafikiri unaniona vile niko. Na hata wewe ndio unasimamia hiyo medical. Ninajua hata ungekuwa hapo, nafikiri hata singesumbuka, ningetibiwa hata na siku 2 kama nimetoka. Susan, naomba please, mimi sina chochote, niko hivi, watoto wangu hawana job. Mimi sasa nimebaki hivi, siwezi fanya job yoyote. Na kwa heshima na uongozi wako na kura yangu ile nilikupamba, kiongozi, please usiniachilie. Ninakuomba nisaidie pahali unaweza, na nitashukuru, na Mungu pia atakubariki. Narudi kwa TM, the best footballer, master of the football, baba yao. Nimecheka kidogo lakini uchungu ninaye mzee. Mimi najua ungejua tu hiyo siku hiyo medical ungekuja mbio ingine mpaka na mangumi, lakini uzuri siku hizi umekuwa mzee mzuri, uzee imeingia, nashukuru unasaidia. TM please, kalia maisha yangu, niangalilie pia watoto wangu, hata ukaweza tu mimi, hata naomba hata the more mnanisaidia pia watoto wangu nawaombea tu muweza wasaidia, hata kama ni ka job wapate hata job, kuliko tunakaaga hapa tuna mpaka imefika mahali mpaka watoto wanashindwa waliletwa na baba mgani. Cause kwa ukweli mimi sidanganyi, mimi sasa mimi ndio nimelea watoto wangu kama baba na ndio mama, na mama zao waiko, lakini wakafanya ile ujeuri ya ujana, lakini mimi nimeng'ang'ana na watoto wangu waiko sawa. Shida tu ilikuja pia wamesoma kadogo, shida ni kazi. Pia natetea watoto wangu. In case hata watoto wangu wangekuwa na kazi saizi singesema nina shida, kwa sababu pengine wangekuwa wanakuja wananiangalia. TM, kazi kwako baba. You are my best. Kazi kwako babangu. Ha. Sasa hapa nina kiongozi wangu nimetembea na yeye from nowhere. Tumeenda Kivumbini, tumepigishwa chini. Tumeenda town, tumepigishwa chini. Bado hatukuchoka. Na huyo ni mtu yangu Anton Kanyere Geru, na muenzi, na Mungu ambariki. Mimi nikiwa hata na problem yoyote, hata nimpigie tu. Nasikia wengine wanasema yeye achukuagi simu, afanyagi nini, simu hapendi nini, si ati hapendi, ni kazi mingi, lakini kama wewe mwenyewe uko nyuma yake na nini na yeye, hakuna vile atakuachilia. Kanyere mimi hata saizi yeye ndiye alituma nikahama. Nikahama Kisulisuli, nikaenda nikaingia Naka. Na hiyo kuingia Naka Mungu alituonekania. Kanyere wangu saizi alikuja akakuwa MCA, na bado Mungu akamuonekania kwa sababu ya venye tumechoka na Mungu venye tuling'ang'ana tukiomba Mwenyezi Mungu. Kanyere mwenyewe saizi ndio deputy speaker. Na Mungu ambariki. Sasa hatakuwa deputy speaker. Next tukimaliza 2027 tukimweka ya pili, hii ya tatu akuje MP tena aning'ang'anie. Mimi ninaomba tu hayo machache, na tafadhali, kuna kama mwananchi wowote ananitazama Na ananiangalia na ananijua ama unijui. Mimi sahii niko kwa mkondo ya kutembea na hata kitu ya kwanza hata niaka kamoja bado nateseka. Sina hata tile naweza tembea mbili inaweza nisaidia. Na ni ndugu yangu tu alinisaidia kale kake kenye alitoaga akanipe, ndio imenisaidia mpaka saizi. Hata wananchi, watu wote wananipenda, watu wote wananijua. Hata kama unijui, kama kuna kitu yote unaweza nisaidia nayo, ingalao nirudi afadhali. Cause hata mimi nataka bado kupiga kura kwa sababu tunataka viongozi. Mimi sina mengi, ni ile tu kusaidiana ni kwa Mwenyezi Mungu, na ule atanisaidia Mungu amuonekanie. Na namba yangu ya simu ni 07 19 14 24 15. 07 19 14 24 15. Na jina naitwa Julius Waithaka Kara. Kwa M-Pesa inakuja Julius Kara. Madam Susan, kwa ukweli wewe nakwambia wewe ni wangu, na ukirudi tusaidie tu bado na hizi nyumba zetu, cause wewe ni wetu two term. Two term, waruke juu warudi chini, wewe ni two term wetu. Mama na maendeleo, mama umetuonekania, hata sisi wa baba tunafurahia mama, wewe ndio mama yetu. Hata wa baba unyonya mama, wajai nyonya baba. Susan two term. Narudi hapa mahali Mr. Gikaria, tano fresh kama seneta wetu. Kama ulitufanyia ukiwa MP yote umetufanyia, basi hadi tukosi, mambo yako ni safi, watoto wetu wamesoma. Sasa hivi watoto wangu wenyewe ukweli wamesoma, shida tu ni kazi ndio hawajapata, lakini umewasomesha. Mimi siwezi ruka. Gikaria umenisomeshea watoto na basari mpaka wamemaliza. Sasa tu ni mmoja amebaki college, na ubarikiwe sana. Lakini tano fresh for senator, hiyo tick, na sitakosea niipitishe, naweka pale panatakikana. Tano fresh, mzee mzito. Na sasa hapa iko shida moja, mwenye atasikia mbaya kwa hii tano fresh ya senator imebakisha MP. Hii MP yenyewe MP wangu ni one term. Hata kama one term ilinifanyia hivi, lakini MP wangu ni one term. Huyo ndio wangu. Hata sasa angejua yenyewe niko penye niko, angekuja kunisaidia. Huyo ni wangu mtu. Ameniokoa mambo mingi nini, amenisaidia zaidi. Na huyu bado ni tano. Tano fresh. Na ni wakili na akili Ndumia, master of the masters, father of the fathers. Na huyo ndio nga Mr. Ndumia, mtanisamea. Huyo ndio one term. Huyo ndio nimepewa one term. Hii ingine ni two term. Lakini mkiniona niko kwa one term kwa Ndumia, munisamee. Cause he's my best. Yeye ameniokoa, amenisaidia, aniachiliagi hata kwangu anajua. Hata baka ananiambia nipe kazi mimi ya Bongoloya. Hata kwanza Mr. Ndumia anakuomba tu kitu. Kuna wamama wa Bongoloya niko nao, wananiambia tu mimi wananiona kwa mtandao nikiwa na Ndumia, nikiwa na Ndumia, na Ndumia mwenyewe simleti. Tafadhali mzee, tafadhali naomba kama mtu yako unanijua zaidi, kuja Bongoloya, ongea na watu yangu, mimi waache kunipea lawama, wafurahie kukuona. Pia hizo kura ni za maana, cause wewe ni wangu. Hiyo nakuombea kura tena na roho mkunjufu na hao viongozi wangu. Na wa mwisho ni my brother Geru, two term. Geru, we ni two term my brother. Na hata nimeambiwa nihame, nihame, sijahama. Tumehama na wewe, tumehama na wewe, tutahama mpaka lini? Kama wewe hujahama mimi sihami. Tumeishi kuhama na wewe, sihami. Niko na wewe mwisho mpaka siku yenye utaanguka tuanguke. Tena tutaamuka.
Kuanguka si kuanguka ti, utaweza amuka kamoja, lakini mimi niko na wewe, na hii bado ni tik. Naombea mema kwa viongozi wangu, mbarikiwe na Mungu atupee nguvu, na msiogope. Hii ni yenyu na ni yenyu kutoka kwetu. Sisi ndio tutawapatia uongozi na sisi ndio wenye uongozi. Mkuwe kama baba zetu, mama zetu wa kutusaidia kimaisha. Amen.